Nawauliza mbele ya watu na Mheshimiwa Rais Abdalla, umekubali kumuoa Asma?
Ndio.
Nakuuliza kwa mara nyingine. Sasa ndugu yangu, wewe unalia nini?
Mapenzi
Yamefanyaje?
matamu kuliko soda.
Hebu acha utoto, nimekuuliza ndugu Abdalla, umekubali kumuoa Asma
Ndio mtumishi.
kwenye shida na raha, kwenye matatizo?
Shida ndo nyingi.
Eh?
Jibu vizuri bana.
Niko tayari.
Uko tayari? Safi. Asma, umekubali kuolewa na bwana Abdalla mwenye watoto watatu?
Be.
Ndio.
Sio wewe, ni Asma.
Ni mimi nimekubali.
Ana watoto watatu lakini mama tofauti tofauti hapo.
Na mimi wanne.
Unakubali?
Eh.
Haya, mwenye pingamizi la haki apite hapa mbele kwa mara ya kwanza. Mwenye pingamizi la haki apite hapa mbele. Uko wapi? Mwenye pingamizi la haki apite jamani.
Ni nani yule? Eh?
Mwenye pingamizi kwa mara ya kwanza naenda kufungisha, mshike mkono. Naenda kufungisha ndoa kwa mara ya kwanza.
Mtumishi, kwani mwenye pingamizi wewe nini?
Sio mimi, nimesikia tu sauti, huenda una nani wewe, tulia.
Alafu sauti ya kike.
Naam.
Sauti ya kike.
Sauti ya kike, huenda ni malaika pia ana pingamizi. Huyu kazaa na watu tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti. Ana Mdigo, unamjua Mdigo? Ana Muha. Ana nani, mtu wa Singida. Wewe kabila gani?
Mimi mwaya.
Mwaya. Wewe mbona kuna makabila yote?
Mtumishi, sungefungisha lakini.
Aha. Haya, naenda kufungisha ndoa hii kwa sababu naona pingamizi hakuna mpaka muda huu ambao amepangwa kwa ajili ya pingamizi,
Isha.
Anakuja.
hatumuoni. Kwa hiyo Bwana Abdalla, shika kidole hicho. Wewe ndo una pingamizi. Ni la haki ama la nini?
La haki.
Haya basi, hebu watu wasikie kwa nini una pingamizi hilo na limeanzia wapi.
Ndoa hii haiwezi kufungwa.
Haiwezi.
Haiwezi.
Haya tusikie.
Mambo,
Poa.
unajisikiaje kunifanyia hivi mbele ya ukadamnasi, mbele ya mheshimiwa?
Nimejisikia vibaya ila sio sana.
Sawa. Ngoja basi tuone.
Mtumishi, tuondoke. Tuwai.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Tuwai.
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Tuwai.
Twende. Yeah.